Karibu tena katika taarifa za KTN Leo Jumamosi. Mpenzi mtazamaji, awali nilikuwa najadili swala la mapishi, na kama ungependa kupata resepi ya kamba wa vijiti na vile vile kebab masala hizo, fika katika kurasa yangu katika @mtizugaKTN, utaweza kuipata kutoka hapo. Lakini kwanza tupate vidokezo vya taarifa zetu kuu hii leo.
Having undertaken a search in the biometric voter register, he was unable to establish that Miss Kethi Kilonzo was registered in the register.
Je, hatma ya Kethi Kilonzo katika kinyang'anyiro cha useneta wa Makueni ni ipi? Walimu wanachama muungano wa KNUT wadinda kurudi kazini licha ya amri ya kuwataka kurudi kazini kutolewa.
Labda kuhanya, labda kunywa ovyo ovyo. Eventually unaumwa na roho, unaona hafai kuwa nafanya hivyo.
Nikimpata na mwanamke mwanamume mwingine, automatically nitakuwa na solution mbili kibinafsi, maoni yangu.
Mbona mauaji yanayodaiwa kuhusishwa na mapenzi yanazidi kuongezeka humu nchini? Na michezoni, dereva Baldiv Chaja achukua uongozi baada ya siku ya pili. Karibu. Kesi inayozingira kinyang'anyiro cha useneta kaunti ya Makueni imeingia siku yake ya pili hii leo, ambapo mapema leo mkurugenzi wa usajili wa wapiga kura wa IEBC Immaculate Kassait alieleza jopo linalosikiza kesi hii kwamba uchunguzi wao umebainisha kuwa wakili Kethi Kilonzo hajasajiliwa kuwa mpiga kura na kwamba kijikaratasi alichomkabidhi afisa wa IEBC eneo la Makueni kilikuwa kimeibwa. Isitoshe, jina la Kethi Kilonzo halikupatikana kutoka kwa sajili za eneo bunge la Lang'ata. Profesa Philip Kaloki naye alihojiwa alasiri ya leo, huku uamuzi wa jopo linalosikiliza kesi hii ukitarajiwa kutolewa siku ya Jumatatu.
So help me God.
Ni mkurugenzi wa usajili wa wapiga kura katika tume ya IEBC. Alikuwa shahidi wa kwanza kizimbani na aliyofichua kumhusu Kethi Kilonzo hayakutarajiwa na wengi.
The acknowledgement slip digitals do not correspond to those in NCC Karen. Further, the voter registration, the center Karen did not exist in our database.
Na kuwa kijikaratasi cha utambulisho alichowasilisha Kethi Kilonzo ni mojawapo ya vijikaratasi vitano vilivyoibiwa kutoka kitabu kilichotumiwa kumsajili Rais mstaafu Mwai Kibaki na ambacho hakikutumiwa kumsajili mtu mwingine yeyote.
This serial number of acknowledgement slip was never distributed, was the only slip, was the slip used to register the former president, and this slip was in the custody of the commission. And when we interrogated the acknowledgement, the booklet, this specific serial number and another four were missing from the commission.
Ni kitabu kilichokuwa chini ya ulinzi wa meneja msimamizi wa mipango ya upigaji kura IEBC, na swali kuibuliwa kuhusu vipi vijikaratasi hivyo vilijipata mikononi mwa raia
The booklet was in the custody of the manager voter electoral planning, Mr. Lemiso,
na lini IEBC ilipata ufahamu kuhusu kupotea kwa vijikaratasi hivyo.
Monday of this week.
Yadaiwa kuwa Kethi Kilonzo alipewa kijikaratasi hicho cha utambulisho Disemba 14 mwaka 2011, huku IEBC nao wakisisitiza kuwa kitabu hicho kilifunguliwa tu Disemba 19 mwaka 2012 wakati wa kumsajili Kibaki kuwa mpiga kura wa Othaya katika jumba la KICC.
This witness has made very serious allegations. We are going to take our time to interrogate this issue. It is that simple. Is it your testimony a few minutes ago that you cannot register with an expired passport?
I stated here that for you to qualify as a registered voter, you need to have a valid tax passport or a national ID.
Wakawasilisha ushahidi wa wagombezi wawili, mmoja aliyewania kiti cha ugavana kaunti ya Busia na mwingine aliyewania kiti cha ubunge eneo la Bura. Mmoja pasipoti yake ilikuwa imepitwa na wakati wa usajili na mwingine kudaiwa kujiandikisha Januari mwaka huu, wakitaka kujua ni kwa nini kwa Kethi Kilonzo mambo ni tofauti. Adhuhuri sajili kutoka vituo tofauti eneo bunge la Lang'ata zikafunguliwa na jina la Kethi kukosekana. Je, hatima yake ni ipi? Uamuzi ni Jumatatu. Zubeida Koome, KTN Leo.
Bila shaka mbivu na mbichi kujulikana hapo siku ya Jumatatu. Chama cha walimu wa shule za upili KUPPET kimepata pigo kubwa kufuatia kuhama kwa mamia ya wanachama wake wanaojiunga na chama cha KNUT. Wanachama waliogura chama hicho waliwalaumu viongozi wa kitaifa wa KUPPET kwa kusitisha mgomo bila kupewa hakikisho thabiti na serikali kuhusu viwango vya marupurupu na mafao mengine watakayofaidi walimu. Licha ya kupoteza wanachama, katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori amepuuzilia mbali wanaohama akisema kwamba si walimu wa shule za upili.
Wanachama wa KUPPET katika kaunti ya Murang'a waliandamana barabarani wakibeba kijaluba kama jeneza kuwakilisha chama cha KUPPET. Zaidi ya wanachama 300 wa KUPPET waliojiunga na chama pinzani cha KNUT baadaye walichoma bweta hilo kuashiria mwisho uhusiano wao na KUPPET. Wanadai viongozi wa kitaifa wa KUPPET waliwasaliti kwa kukosa kutetea matakwa yao kikamilifu. Chama cha KUPPET jana kilisitisha mgomo wake wa kitaifa baada ya kuandikisha mkataba na tume ya kuajiri walimu ya jinsi wanachama wake watakavyorejea kazini, huku mashauriano zaidi yakiendelea kutafuta vile serikali itakidhi malipo ya marupurupu kwa walimu. Serikali pia ilikubali kulipa mshahara uliozuiliwa mwezi uliopita kwa walimu watakaorejea darasani siku ya Jumatatu. Katika kaunti ya Machakos, mamia ya wanachama KUPPET pia walihamia KNUT. Mambo yalikuwa yayo hayo katika kaunti ya Uasin Gishu.
I want to tell our national officials in Nairobi, the likes of Milemba and Omboko, that they cannot just prematurely call off a strike without consulting members.
Wanachama wa KUPPET katika kaunti ya Meru waliokerwa na hatua ya KUPPET kusimamisha mgomo pia waligura. Chama cha KUPPET kilizidi kumomonyolea wanachama wake katika kaunti za Kisumu, Narok na Bungoma.
I've come here to defect because I don't want to belong to KUPPET. In fact, KUPPET stole us away. We did not apply to be there.
Licha ya kupoteza wanachama, katibu mkuu wa KUPPET alisema chama kiko imara.
Located quite a number of people who are not teachers and are carrying forms of KNUT.
Viongozi wa KNUT wameongeza kuwa hawatababaishwa na vitisho kutoka kwa serikali, ilhali wanasukumiza serikali kutimizia walimu haki yao. Patrick Amimo, KTN Leo.
Tukielekea Naivasha, watoto wanne wamefariki baada ya kuteketea ndani ya nyumba yao mjini Naivasha. Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Kiambogo, huku wazazi wa watoto hao na majirani wakiosha mdomo wazi na kisa hicho. Watoto hao wanasemekana walikuwa wamelala katika nyumba hii ambayo kiini cha moto bado hakijajulikana. Hata hivyo, inakisiwa kuwa moto ulianza jikoni na kulipua pikipiki iliyokuwa ndani ya nyumba baada ya moto kusambaa katika nyumba nyingine katika nyumba hizo. Mamake watoto hao alionekana mwenye huzuni akielezea jinsi alivyohisi moshi na kutoka kuomba msaada kutoka kwa majirani. Hata hivyo, anasema alipata nyumba ikiteketea aliporejea.
Sasa nilikuwa natoka huku niende niangalie moshi inatoka wapi. Nikakutana na moshi, mimi nikaruka nje. Sasa sijui moto ilitoka wapi. Sasa mimi nilienda ile rumu ya watoto nikapiga dirisha ngumi ili watoto watoke, nikawaita na wakaitika. Sasa mimi nilikuwa nafikiria wametoka, ili nikuje niite huyu brother anitolee haka kengine kalikuwa hii rumu ingine.
Tukielekea mjini Mombasa, baada ya kusimamisha kazi juma hili, hatimaye gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho amebatilisha msimamo wake wa kuwafuta kazi wafanyikazi wa manispaa ya mji huo. Beatrice Maganga na taarifa hiyo.
Joho amesema kwamba amebatilisha uamuzi wake baada ya kushauriana na seneta wa kaunti hiyo na hivyo kuwataka wafanyakazi hao kurejea kazini siku ya Jumatatu. Hata hivyo, Joho amewataka wafanyakazi hao kumakinika kazini pindi watakaporejea.
Wakati huo huo, Joho amesema kuwa tayari wafanyakazi hao wametumiwa fedha zao kwenye akaunti na kutoa hakikisho la kulipwa kwa wafanyakazi hao kila tarehe 28 ya mwezi.
You must remember, serikali ni mpya na serikali haikuwa na disbursement kutoka the national government. Tulikuwa na madeni, tulikuwa na shida, statutory deductions ambazo hazikuwahi kufanywa that led to the freeze of our accounts, but that now has been dealt with.
Wafanyakazi hao takriban 2500 walikuwa wamegoma wakitaka kulipwa mishahara yao ya miezi miwili na vilevile malimbikizi mengine ya fedha kutoka mwezi Septemba mwaka uliopita. Mishahara yao ya mwezi Mei na Juni ambayo hawakulipwa ni takriban shilingi milioni 320, huku malimbikizi mengine ya miezi mitano yakiwa shilingi milioni 171. Beatrice Maganga, KTN Leo Jumamosi.
Tukielekea Eldoret, shule nyingi za mashinani hazina maktaba na wanafunzi hukosa vitabu vya kusoma ambavyo hunuia kuimarisha lugha, iwe ni ya Kiingereza au Kiswahili. Lakini sasa kutokana na wakfu wa Field Marsham, baadhi ya shule zimepata maktaba mbadala ambayo ni ya ubunifu. Tazama taarifa hii ambapo kontena kama zile za bandarini zinageuzwa kuwa maktaba.
Ukitazama kwa mbali, kontena hii inaonekana kama ya kuuza soda au ya kubeba mizigo katika bandari ya Mombasa. Lakini kontena hii ni maktaba ya shule ya msingi ya Muskut katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Na vitabu hivi ndiyo sababu ya shangwe na furaha miongoni mwa wanafunzi. Mara tu inapofika wakati wa kusoma, kimya hutanda huku wanafunzi wakifurahia tamthilia katika vitabu hivi ambazo huwapa moyo.
I have read about this story and it is very good story about a man who was hardworking in Canada, and one day he became rich and he was poor.
Mradi huu wa kugeuza kontena kuwa maktaba umesambaza zaidi ya vitabu 25,000 kwa wanafunzi katika pembe mbalimbali za nchi katika muda wa miaka 5. Na ifikapo usiku huwa ni ngoma kuwaondoa wanafunzi maktabani, kwani kiu cha masomo hakiondoki kwa kusoma kitabu kimoja tu. Taa ya koroboi ndio hutoa mwanga kwa wanafunzi hawa ambao azimio lao ni moja tu.
According to me, I like the storybooks because it helps me in composition.
Wasimamizi wa wakfu wa Field Marsham ulioanzisha mradi huu aidha wanasema kuwa ni muhimu kwa watoto walio mashinani kuwa sawa na walio mijini.
One of the most important things when we select the books that we're putting in the library is that they're current and relevant.
We found that kids aren't reading at school because material is outdated.
Na huku walimu wakiendelea na mgomo, ni afueni kwa wanafunzi hawa wa Elgeyo Marakwet, kwani wataweza kudurusu wenyewe katika maktaba hii ya kipekee hadi walimu wafikiane na serikali. Mashirima Kapombe, KTN Leo.